Habari za wakati huu, hii ni Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegea. Takwimu zinaonyesha kuwa nchini kuna uhaba wa nyumba takriban milioni 3 hivi, na mahitaji hayo yanaongezeka kwa wastani wa nyumba 200,000 kila mwaka. Hii maana yake nini? Tutaifahamu zaidi. Kwa sababu hiyo na sababu nyingine kadhaa, Shirika la Nyumba la Taifa NHC limehuisha sera yake ya ubia katika ujenzi wa miradi yake ya nyumba ama miradi ya miliki ardhi kuu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezindua rasmi sera hiyo iliyohuishwa baada ya ile ya mwaka 2010 ambayo unaweza kusema ilikuwa na kupanda na kushuka hivi. Na itakumbukwa kwamba tangu kuanza kwa sera ya ubia miaka 12 iliyopita, shirika limeingia mikataba takriban 194 katika sekta binafsi, ambapo mikataba 73 ilifutwa kwa sababu ya ukiukwaji wa masharti, mikataba 111 yenye thamani ya shilingi bilioni 300 utekelezaji wake umefanyika, ambapo mikataba 81 yenye thamani ya shilingi bilioni 240 utekelezaji wake umekamilika, na mikataba 30 yenye thamani ya shilingi bilioni 60 utekelezaji wake unaendelea. Je, Shirika la Nyumba la Taifa NHC limelenga kufikia wapi au kufanikiwa nini kwa kuhuisha sera yake ya ubia katika ujenzi wa miradi yake ya miliki ardhi kuu? Naam. Haya ndio yanatuleta pamoja katika Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegea. Hapa studio tunaye Andrew Kato, huyu ni rais wa chama cha wanataaluma ama wataalamu wa milki kuu. Hii tutaiweka vizuri mtaalamu. Rais, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Naam. Lakini pia tunaungana pia na William Genya. William Genya ni mkurugenzi wa uendeshaji biashara kutoka Shirika la Nyumba la Taifa, akizungumza nasi kutoka Zanzibar. Bwana William, karibu sana.
Asante sana.
Na hongereni kwa kufanya uzinduzi wa sera naita mpya ama ni ile iliyohuishwa.
Asante sana. Hii ni sera ya siku nyingi, sema sasa tumeiboresha na kuihuisha upya kwa ajili ya matumizi mapya ya miradi yetu ya ubia.
Nakushukuru sana na kushukuru pia kwa kuungana nasi katika Mizani ya Wiki. Labda nianzie kwako kidogo. Hebu tusaidie tu kupata tafsiri sasa. Manake tunaposema sera imehuishwa, manake sera ilikuwepo. Kitu gani kimebadilika kutoka sera hiyo ya awali miaka 12 iliyopita? Nakumbuka ndipo NHC ilianzisha sera ya ubia na sekta binafsi. Nini kinabadilika mpaka tunasema hii ni sera iliyohuishwa?
Asante. Sera ya ubia ya Shirika la Nyumba la Taifa ni sera ambayo shirika linaitumia katika kutekeleza miradi yake ya ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Ni sera ambayo kwa mara ya kwanza iliundwa mwaka 1993 na ilianza kufanya kazi mwaka huo, lakini iliboreshwa tena mwaka 1995, lakini pia mwaka 2002 na mwaka 2012. Na tangu wakati huo haijawahi kuboreshwa tena, ndio mwaka huu 2022 tunaiboresha na kuiusha tena. Maboresho yaliyofanyika katika sera yetu yamelenga katika kuondoa changamoto mbalimbali ambazo tumekuwa tunakumbana nazo katika utekelezaji wa sera ambayo ilikuwepo. Na kama ulivyosema mwanzoni, sera iliyopita ilipelekea kusaidiwa kwa mikataba 194 na kati ya hiyo mikataba 73 ilifutwa. Sasa kufutwa kwa mikataba hiyo 73 kunaonyesha kuwepo kwa changamoto mbalimbali ambazo zilikuta utekelezaji wa sera hiyo, aidha ama katika baada tu ya kusaini mikataba au katika utekelezaji wa mradi mmoja mmoja. Na kama alivyosema mwanzo, miradi 111 ndio imetekelezwa, kati ya hiyo 81 ikiwa imekamilika na inatumika na mengine 30 ikiwa bado inaendelea na ujenzi. Na ukiangalia tangu mwaka 1912 mpaka sasa hivi ni takriban miaka 10 tangu mkataba wa mwisho kusainiwa. Na tangu hapo hakuna mradi mkataba mpya umesainiwa, ni utekelezaji wa miradi ile inaendelea. Sasa kama kuna miradi 30 inaendelea kwa kipindi chote hiki, maana yake kuna changamoto pia ambazo tulikutana nazo, na ndivyo sera hii mpya imeenda kuangalia changamoto zile na kuziboresha.
Na katika maboresho makubwa kabisa yaliyofanyika ni katika uwiano wa hisa kwenye miradi. Tangu mwanzo sera ilipoanza, shirika limekuwa linajaribu kuangalia uwiano wa hisa zake kwenye miradi, na kama nikumbuke kwamba katika miradi mingi hii shirika limekuwa linatoa ardhi yake kama mtaji na wabia wanatoa fedha katika utekelezaji. Na kule nyuma mwanzoni hisa za shirika zilikuwa asilimia 25 tu kwenye miradi mingi, alafu zikaenda zikiwa zinaboreshwa taratibu mpaka kufikia kwenye maboresho ya mwisho shirika lilikuwa linaanza na asilimia 25 na baadaye linamalizia likiwa na asilimia 50 baada ya miaka 12 mpaka miaka 15. Sasa sera hii imeenda kuboresha zaidi kutoka hapo ili kulipa shirika maslahi makubwa zaidi kwenye umilikaji wa miradi hiyo. Lakini pia uboreshaji wa sera hii umeenda kuweka vipengele muhimu sana katika kuingia mikataba na hawa wabia. Kwanza kuanzia kwenye wao kuomba, kwenye mchakato wa kuwachambua na kuwapata, lakini pia limeweka uwazi na pia limeweka masharti ambayo yapelekea kwamba wale tutakaowapata wawe wawekezaji.
Na mnaona kidogo kuna mawasiliano katika kati yangu na William Genya. Huyu ni mkurugenzi wa biashara kutoka NHC akizungumza nasi kutoka Zanzibar. Nitarejea kwake baadaye kidogo. Ngoja nije hapa studio. Andrew Kato, wewe ni mtaalamu wa masuala ya miliki ardhi kuu. Wakati nikitaja hili katika matumizi ya kawaida ya lugha Kiingereza kimesikika zaidi, real estate zaidi. Hebu tusaidie kidogo tafsiri ya haya maneno. Ni real estate tafsiri yake ya Kiswahili ndio
Miliki kuu.
miliki kuu. Maana yake nini?
Miliki kuu. Miliki kuu maana yake ni real estate. Inaitwa miliki kuu kwa sababu inahusisha ardhi na nyumba. Sawa? Kwa unapokuwa na ardhi na nyumba maana yake ni miliki kuu. Kwa sababu ni mali isiyohamishika. Mali tunaposema kwa lugha ya wenzetu kuna real property na personal property. Kwa hiyo kuna real property na personal property. Real property maana yake ni kwamba ni mali isiyohamishika. Ndio inakuja real estate. Nafikiri ukiangalia ile maana ya neno real, ndio maana inakuja neno miliki kuu. Kwamba hii ni tofauti na miliki ya gari na miliki ya simu au na miliki ya kitu chochote kile. Kwa hiyo tunaposema ndio maana tunasema kwamba real estate ina sifa zake na uwekezaji wa kwenye real estate una sifa zake ukilinganisha na sifa nyingine.
Sawa.
Ndio maana tukaweka neno miliki kuu. Kwa hiyo real estate ni miliki kuu.
Miliki kuu. Umekuwa kwenye sekta hii kwa muda mpaka umepata hadhi ya kuwa rais wa chama cha wanataaluma ama wataalam wa hii sekta ya miliki kuu. Tumekuwa na sera ya miliki kuu ya NHC miaka 12 imepita. Leo tunahuisha. Umeipitia kidogo sera?
Ya, sera nimeipitia kidogo, nimeipitia juu juu. Lakini NHC wako kwenye kisiwa. Ni sera ambazo zinatumika kwa maana ya joint venture project au joint venture policy. Sera za ubia ni universal, ziko duniani kote, ila sasa zitatofautiana na kila shirika kwa maana ya masharti na mikataba ya wabia wanaoingia kwa maana ya parties. Kwa hiyo nimeipitia, lakini pia nina knowledge ya sera ya ubia inafanyikaje na duniani kote practice ikoje.
Kwa kumsikiliza William Genya akijaribu kutupitisha sababu za kufanya uhuishaji wa hii sera, unapata picha gani hiki kinachofanywa sasa na NHC?
Ya kwanza kabisa niwapongeze NHC kwa hii sera mpya, kwa sababu kulikuwa na ombwe fulani, kama kulikuwa ubia ulikuwa kama umesitishwa kidogo zaidi ya miaka 10, kwa maana kati ya National Housing na, kwa sababu National Housing wana maeneo mengi ambayo yako kwenye maeneo ambayo ni very prime. Utanisaidia Kiswahili cha neno prime, lakini kwenye maeneo yenye thamani zaidi. Kwa hiyo wamekuwa na maeneo makubwa na maeneo mengi zaidi, na kwa sababu waweze kuyaendeleza kwa pamoja kwa wakati mmoja, kwa hiyo inawezekana kuna wawekezaji ambao hawawezi kununua ardhi kwa maana ya gharama, lakini wakaweza Kufanya huo ubia kwa maana ya kuingia joint venture. Kwa hiyo kwanza niwapongeze kwa hilo, kwa sababu wamefungua fursa kwa watu ambao ni wawekezaji, kwa watu ambao wana pesa lakini wana nguvu za kiuchumi za kuwekeza lakini hawawezi kuwekeza kwenye hayo maeneo. Hilo moja nawapongeza, lakini nimemsikia Bwana Genya, lakini pia nimejaribu kupitia, nimefuatilia toka walivyozindua sera yao na nimejaribu kupitia kwa maana ya taratibu za mtu anayetaka kuingia kwenye ubia na kwa maana ya mahitaji au requirement za hiyo JV policy, JV partner au nani anataka kuwekeza. Labda kuna vitu viwili ambavyo nimeviangalia kwa haraka haraka, tukianzia na National Housing kwa mfano, kama yeye JV partner kwenye upande wa ardhi, kwa sababu mnapoingia kwenye ubia na maana kuna parties mbili, kuna developer na kuna land owner. Developer ndio yule finance anayetoa pesa na wewe una ardhi,
Yaani mwendelezaji wa ardhi.
mwendelezaji wa ile ardhi na wewe una ardhi. Sasa changamoto nyingi na study nyingi zimefanyika kwamba wewe mwenye ardhi unapata nini? Sawa, nafikiri hapo ndo kunakuwa hapo ndo kuna angalizo kitaalamu. Sasa mimi ni mthamini niliyesajiliwa kwa maana ya registered valuer kwenye taratibu za kwenye standard za kimataifa za valuation, kwa maana international valuation standard, au ile tunatumia standard za wenzetu, kwa mfano RICS, RICS, Royal Institution of Chartered Surveyors, ambazo ndo zinatuguide kufanya valuation au uthaminishaji wa mali isiyohamishika au real estate. Kwenye kufanya uthaminishaji wa ardhi ambayo iko earmarked for development, kwa sababu ardhi ina tabia inabadilika, thamani ya ardhi inabadilika kulingana na unataka kuifanyia nini. Ukitaka kuchukua mkopo kwenye ardhi yangu thamani, au ukitaka kuchukua mkopo kwenye ardhi unaipeleka benki, tutafanya uthamini wa ile ardhi kama ilivyo, sawa, na iko wapi?
Na iko wapi? Si muhimu.
Yes, tutafanya uthaminishaji na iko wapi. Kama iko Mwenge au iko Oysterbay, tutaifanyia uthaminishaji iko hivyo. Ukitaka kuiuza bado tutaifanyia uthamini. Lakini sasa unapotaka kuingia, bwana X amekuja anataka kuingia kwenye ardhi yangu kama mbia, haitakuwa thamani yake haitakuwa kama ambavyo unaenda kuombea mkopo. Hapo ardhi itabadilika tabia na kuwa lazima tuangalie kitu kinaitwa lazima tuangalie development potential, sawa? Kwa sababu wewe unachukua ardhi yangu unaingia kufanya ubia, kuna kitu kinaitwa latent value. Latent value ni thamani ya ardhi iliyojificha ndani ya hiyo ardhi yangu. Sasa kiwanja changu kiko Mwenge, kiko Bamaga, kina thamani ya bilioni 1. National Housing wanasema labda kwenye sera yao kwamba ili uingie kwenye ubia wa ardhi yetu iliyoko Samora yenye thamani ya shilingi bilioni 3, lazima uweke uwekezaji wenye thamani mara tatu. Say. Na maana kama nina ardhi ya thamani ya bilioni 3, uweke uwekezaji wenye thamani ya bilioni 9. Lakini ukija kuangalia, je, ni sawa au si sawa? Sasa tunaangalia kwenye international standard au kwa wenzetu ambavyo zinafanyika duniani kote, procedure za kudetermine latent value, thamani yako ya ardhi wewe ni nini, what is your development potential katika ile ardhi. Kwa sababu mchango wangu mimi sio ile ardhi kama ilivyo pale. Mchango wangu mimi kama National Housing ni development potential itakayokuwepo. Ile inafanyikaje? Ni lazima ifanyike kwanza valuation kwa kutumia residual method of valuation tuweze kudetermine latent value, thamani iliyojificha. Kwa sababu gani? Wewe ukija ukaweka jengo kwa sababu lina thamani ya mara tatu ya ardhi yangu, kuna sheria tunasema Samora pale, labda sheria za mipango miji zinaruhusu kwenda ghorofa 50 au ghorofa 30, na kwa mapana iende kiasi gani, kwa maana ya plot coverage ratio, sawa? Kwamba kwa hiyo unaangalia highest and the best use, the most probable use ya mipango miji pale inaruhusiwa kuweka kitu gani ambacho ukienda kupata kibali kwamba this is the maximum you can put here. Sasa kama pale vibali vinaruhusu kuweka ghorofa 30, wewe unakuja kuweka ghorofa 5 kwa sababu tu ni mara tatu ya sera inavyotaka. Ina maana mimi nakuwa bado sija ile development potential yangu au latent value yangu nakuwa umeninyonya mimi kama mwenye ardhi. Sasa nafikiri hivyo ndo vitu ambavyo sijui kama kwenye sera vipo au vitakuja kuwa kwenye mkataba, lakini lazima National Housing wa determine latent value iliyoko kwenye ardhi.
Nakushukuru.
Yeah.
Nakushukuru. Sijui kama William Genya atakuwa yuko tayari, nilitaka nimrudishie hii hoja huko. Naam, Genya, kama unatusikia, bila shaka umesikia hoja ya mzungumzaji wetu hapa. Huyu ni mtaalamu wa masuala ya milki kuu. Hili ni neno la Kiswahili kwa maana ya real estate. Umepata picha kwamba sasa sera iliyohuishwa ya NHC inagusa hiki kipengele kwamba ardhi yetu NHC hii hapa, mwekezaji anayekuja tunabaki kwenye kuzidisha mara tatu, ama ni lazima pia tuangalie na huo mpango wa hilo eneo ukoje, kama alivyokuwa anasema hapa,
Latent value.
Hiyo latent value.
Asante sana Bwana Sendegea. Bwana Kato rafiki yangu ameongea vizuri, lakini ningependa kufanya marekebisho yafuatayo. Kwanza, thamani tunayotaka mbia awekeze kwenye ardhi yetu sio mara tatu. Thamani tunayotaka mbia awekeze kwenye ardhi yetu ni angalau mara nne. Angalau mara nne maana yake ya chini kabisa mara nne, yani at least mara nne, na maana inaweza kwenda zaidi ya hapo. Sasa hiyo ni sharti la kwanza tumeliweka ili kulinda thamani ya ardhi yetu, na alivyosema kuhusu potential value ni kweli, kwa sababu ardhi ambayo iko tupu eneo la Samora inapofanyiwa valuation yake haitokani na ukubwa wa ile ardhi tu, inatokana na ile eneo, yani ile location ambayo ipo ina thamani gani. Na ndio maana kipande cha ardhi cha eka moja kilichopo Samora na kipande cha ardhi cha eka moja kilichopo Mwenge au Tegeta ni vina thamani tofauti kwa sababu ya ile potential ya kile kipande cha Samora ukilinganisha na kile cha Mwenge au cha Tegeta. Sasa ardhi zote za shirika tayari zimeshafanyiwa uthamini na kwenye vitabu vya shirika thamani hiyo ipo. Sasa thamani ile ambayo tunayo tayari ndio tunaenda kuitumia kama kigezo cha chini kabisa cha uwekezaji, lakini sio kigezo peke yake. Kigezo cha pili ni matumizi pamoja na sheria na kanuni za eneo hilo. Kila eneo linaongozwa matumizi yake na sheria na kanuni za ambazo ndio wana hapana ya kupanga eneo yote nchi bora kitaenda kuangalia sheria za mipango
William, naona kidogo kuna kukatika kwa mawasiliano. Unatupata? Naam, William, unatupata sasa?
Mimi nawapata. Tunaweza kuendelea?
Tunaweza kuendelea kidogo, kulikuwa kuna shida kidogo ya mkatiko wa mawasiliano.
Sawa sawa. Kwa hiyo ardhi iliyopo Samora itaenda kuendelezwa kwa kufuatilia kanuni na sheria za mipango miji ya Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, ambayo ndio inaamua kwanza matumizi ya ardhi yawe ya nini, yawe makazi, yawe ya biashara au matumizi mchanganyiko. Na pili inaweka masharti ya urefu kwamba jengo litalojengwa hapa lazima lianzie ghorofa ngapi kwa chini na kwenda juu mwisho ghorofa ngapi. Nitatoa mfano rahisi kabisa. Mfano wa ardhi ya Kariakoo, katika ambapo shirika lina viwanja vingi sana maeneo ya Kariakoo. Katika Kariakoo matumizi ya ardhi ya Kariakoo ni matumizi mchanganyiko, maana yake anaweza kutumika kwa biashara na kwa makazi. Lakini kwa urefu katika viwanja vyote ambavyo viko katika barabara za Msimbazi, barabara ya Uhuru na barabara ya Lumumba ambazo ni barabara kuu za Kariakoo, urefu wa chini kabisa ni ghorofa 10 na urefu wa juu zaidi ni ghorofa 15. Na viwanja vilivyopo barabara za ndani ya Kariakoo, urefu wa chini ni ghorofa 5 na wa juu ni ghorofa 10. Sasa sisi Shirika la Nyumba la Taifa tunasema mtu anayetaka kuendeleza kiwanja chetu kilichopo katika barabara ya Msimbazi au ya Uhuru au ya Lumumba, sharti la kwanza tutaangalia thamani ya kiwanja chetu na yeye awekeze mara 4 yake. Lakini pia tutaangalia mipango miji inasemaje. Kama inasema ni kuanzia ghorofa 10 mpaka 15, sisi tunataka matumizi ya juu zaidi, kwa sababu ardhi ya Msimbazi huwezi kuipata tena kesho na kesho kutwa ukishaijenga. Kwa hiyo tunasema basi mtu anayetaka kutembea, anayetaka kuendeleza kiwanja cha shirika kilichopo barabara ya Uhuru au ya Lumumba au ya Msimbazi, lazima ajenge sio chini ya ghorofa 15. Kwa hiyo sasa anapoenda ghorofa 15 ni wazi atapita ile mara 4 ya thamani ya ardhi ile. Kwa hiyo kama ardhi ile ina thamani ya shilingi bilioni 2, tutataka awekeze kuanzia bilioni 8. Lakini kwa kwenda mpaka ghorofa ya 15 atajikuta ameweka pale bilioni 12, 13. Kwa hiyo ina maana kile kigezo chetu cha mara 4 kitakuwa kimefikiwa, lakini pia kigezo cha halmashauri cha ghorofa 15 kitakuwa kimefikiwa.
Kitakuwa kimezingatiwa
Na kwa sababu hiyo basi sisi kama shirika tutakuwa tumepata tija, yeye mbia amepata tija, lakini na serikali kwa ujumla imepata tija kwa sababu vile vigezo ambavyo vimewekwa kwenye miji
na vimekuwa vimezingatiwa. Na nakushukuru Genya, nitarejea kwako. Ngoja nirudi hapa studio kidogo kwa Kato. Kato, umepata picha kidogo anachokisema ni lugha ile ile,
Yes. Ni lugha ile ile, lakini of course ni tofauti nilivyokuwa naielezea. Of course ameelezea ile kwamba Samora ukifanya valuation utaangalia thamani ya Samora ni tofauti labda ukifanya na thamani ya Buguruni. Lakini nafikiri nilichokuwa naelezea kwenye valuation kwenye valuation ya ardhi ambayo iko tayari kwa ajili ya joint venture ambayo ni development potential, mwisho wa siku ile thamani ya ardhi inaitwa residual value. Yani huyu mwenye ardhi amechangia nini mle. Kwa hiyo kwa mfano mimi ukija kuniambia pale Samora kwamba tunataka kuingia joint venture, tunataka utuletee valuation, nitakachofanya naweka jengo hewa. Jengo hewa la Samora wanaruhusu ghorofa 30. Kwa hiyo nitafanya thamani ya pale ghorofa 30, thamani yake kiasi gani? Lile jengo nitaashumu limejaa, lina hoteli au lina ofisi. Kwa hiyo nitarun numbers, sawa, niweze kupata gross development value ya lile jengo ni kiasi gani. Baada ya pale narudi nyuma, naanza kutoa gharama, development cost, au building cost, professional fee na nini, consultant, architect, gharama za ujenzi zote nazitoa.
gharama za ujenzi zote unatoa.
Nikishatoa zile nakuja natoa planning cost zote, baadaye natoa faida. Nikitoa vile, kinachobaki pale ndo thamani ya ardhi.
Sawa. Na bila shaka ameeleza Genya kwamba tayari wao wameshafanya evaluation ama uthamini, na tayari katika vitabu vyao kuna picha ya kila eneo na thamani zake.
Ndo hicho, yeah. Yes.
Genya, kama uko sawa sawa unatusikia, hii sera iko Dar es Salaam tu ama ni nchi nzima? Maanake mifano mingi ni ya Dar es Salaam, Samora, Kariakoo.
Sera hii inafanya kazi nchi nzima, ambapo shirika lina nyumba zake na viwanja vyake. Kwa hiyo na kwa kuweka vigezo hivyo vinafanya kazi kwa sababu kwa mfano kiwanja kilichopo Dar es Salaam kitakuwa na thamani ya bilioni kadhaa, kwa hiyo uwekezaji wake utaenda kwenye mabilioni 10, 20 na kitu. Lakini kiwanja kilichopo tuchukulie mfano manispaa ya Tabora labda kitakuwa na thamani ya milioni 200 au 250. Kwa kama thamani yake ni 250, maana yake uwekezaji wa pale utaenda kwenye bilioni 1. Au kama kina thamani ya milioni 100, maana yake mbia atawekeza milioni 400. Kwa hiyo ina maana thamani za ardhi kama alivyosema Bwana Kato zinabadilika kutoka sehemu kwa sehemu, na ndio maana tumeweka kigezo cha mara 4 ili kwa kule ulipo thamani ikiwa milioni 100 basi ni milioni 100 mara 4. Ukiwa katika miji mikubwa ambapo thamani inazidi bilioni 1 itakuwa ni bilioni 1 mara 4, na kule ambapo ni milioni 500 itakuwa hivyo hivyo mara 4. Na kwa sababu hiyo basi kila mbia, kila mwekezaji kule alipo anaweza akafanya ubia na shirika la nyumba kuendeleza viwanja vyetu. Na kwa faida ya watazamaji, shirika lina ofisi katika kila mkoa wa Tanzania bara, na pia lina property katika mikoa yote. Kwa hiyo ni sera ambayo inafanya kazi katika mikoa yote ya Tanzania bara.
Sawa, kabla hatujapita kidogo kwenye zile aina nne za ubia, hebu nipate picha kidogo. Tunazungumza shirika lina ardhi, lakini je, vipi mwananchi wa kawaida? Mimi niko mahali fulani, nina ardhi yangu, kuna namna yoyote ambayo hii ardhi yangu mimi ninaweza kunufaika na sera hii?
Kwa jinsi sera ilivyowekwa inafanya kazi kwa ardhi ya shirika, ardhi ya watu wengine. Lakini kwa kuanza utekelezaji wake tutajikita zaidi kwenye ardhi ya shirika, kwa sababu ikumbuke hii ni sera ya shirika kwa ajili ya kuendeleza ardhi ya shirika, na bahati nzuri shirika lina ardhi nyingi zaidi na kubwa zaidi katikati ya miji yote mikubwa Tanzania kuliko mtu yote binafsi. Kwa hiyo kabla shirika halijaanza kwenda kuwekeza kwenye ardhi ya mtu mwingine au shirika jingine, kwanza linaanza kutekeleza sera hii katika ardhi ya shirika. Na kama itabidi kwenda kwenye ardhi ya mtu mwingine, basi lazima ardhi hiyo iwe tunasema very strategic kiasi kwamba hakutakuwa na ardhi nyingine ya shirika maeneo hayo ili shirika liweze kujikita huko. Kwa hiyo ni sera ambayo inazingatia zaidi ardhi ya shirika na kukaribisha wawekezaji waweke katika ardhi hiyo.
Nikibaki kwako kidogo, William, hata kwa macho yetu ya kawaida sisi wananchi ambao hatuna utaalamu wa masuala ya miliki kuu, tunaweza kuona kwamba kuna watu wanamiliki ardhi ambazo ni potential na ziko katika maeneo muhimu sana. Hamzioni kwamba zinaweza kuingia katika sera hii iliyohuishwa kwa faida ya wananchi ambao wanamiliki? Mtu anamiliki ardhi katika eneo nyeti kabisa, lakini ana kibanda tu fulani hivi cha miti, lakini katikati ya mji.
Sasa hii sera ni sera ya shirika na inaangalia zaidi uwekezaji katika viwanja vya shirika. Kama nilivyosema mwanzoni, shirika kwenda kuwekeza kwenye kiwanda cha mtu mwingine itakuja baadaye, lakini pia ina ugumu wake, kwa sababu nini kitaniongoza niwekeze kwenye ardhi ya Faraja na sio ya Kato? Na je, vigezo gani? Kwa hiyo hiyo ina ugumu wake kidogo. Lakini kwa sasa tunaangalia ardhi ya shirika, lakini tunaruhusu pia watu binafsi wanaweza kuiga shirika hii, sera hii na kuitumia kwenye wao kuwekeza na watu na wawekezaji wengine.
Kwa hiyo
Sababu kama nilivyosema, ili ubia ufanyike lazima ardhi hiyo iwe katika eneo muhimu sana. Bwana Kato alisema prime, lazima iwe pale prime. Isipokuwa prime, sehemu ambayo mimi na au mwekezaji anaweza kununua ardhi na kufanya ubia haufanyi kazi. Kwa hiyo wapo watu kama ulivyosema wachache wana hizo ardhi maeneo hayo, naweza kuiga sera ya shirika wao wakafanya na watu wengine, wakati shirika linaendelea kufanya pia na wawekezaji katika viwanja vyake.
Kato, umepata hiyo picha. Nilikuwa najaribu kumtizama mwananchi. Wako wengi mitaa fulani hapa kwenye miji mikubwa, katikati ya mji unakuta kuna nyumba za viwango vya chini kabisa, kama wangeweza kunufaika. Lakini kwa maelezo ya William ni kwamba sera bado haijaelekea huko, lakini watu wanaweza wakaiga sera hiyo na wakafanya aina hiyo ya uwekezaji. Hebu nipe picha ya kitaalamu
Nafikiri nakubaliana na Mr. Genya kwa sababu anasema charity begins at home. Sera imetengenezwa kwa ajili ya Shirika la Nyumba la Taifa ya National Housing. Sasa National Housing wana viwanja vingi ambavyo viko in a very prime area, lakini maeneo ambayo yana thamani sana, lakini hayajaendelezwa au yameendelezwa lakini hayajawekwa kwenye highest and best use.
kwenye maeneo muhimu kwa viwango vya chini,
Kwa hiyo wana maeneo mengi nchi nzima ambayo hawajaendeleza. Ndio maana kwenye sera wameweka kwamba bado ukiwa na eneo lako wanaweza, lakini kama alivyosema Genya ni kwamba hiyo itakuja baadaye. Sasa hawezi leo wakaja kwako Faraja
maana kama ni baadaye haimo ndani ya sera.
Imo kwenye sera kwamba kuna option ya kwamba watakuja, wanaweza ukiwa na ardhi yako iko same prime wanaweza kaja kuwekeza. Lakini wanakujaje kuwekeza wakati wao wana maeneo mengi hawajamaliza kuyawekeza? Ya, kwa hiyo nafikiri hiyo iko sawa. Sema labda angalizo mwanzo nisema kulikuwa na maangalizo mawili ambayo nimeona kwenye sera. Kuna issue ya joint venture company. Bwana Genya atanisaisha kama ndio hiyo SPV, Special Purpose Vehicle, kwamba ukiangalia requirement walizoweka yale kwa mtu anayetakiwa vigezo kwa maana ya mbia mwenza JV partner, kuna issue ya kwamba awe na company profile, awe na company registration documents, awe na audited financial accounts, awe sijui awe na experience, expertise, yani awe kwenye hiyo industry tayari.
Vile vigezo
Sasa najiuliza, mfano mtu ametoka Mererani kule ameokota jiwe lake na bilioni 20, bilioni 10, ametamani ile ardhi ya Kariakoo anataka awekeze, hana vyote hivyo.
kadhaa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri kwamba kama ambavyo National Housing inaweza ikaenda benki kuchukua mkopo, sinaingia ubia na benki inachukua hela inaenda kujenga. Kwa hiyo kusiwe na hivyo vigezo, kwa sababu nafikiri pia ni angalizo, mtu anapochukua ardhi yako akaingia ubia, usimpe ile upper hand ya kufanya kila kitu, kwa sababu imetokea miradi mingi watu wanaingia ubia na watu binafsi, alafu wana sabotage ile miradi, wana overprice zile nyumba, zile apartment na units, alafu baadaye benki inakuja kuuza kwamba mradi umekuwa frustrated, umekuwa white elephant, alafu huyo mtu anapita nyuma anaununua tena ule mradi. Kwa hiyo shirika linaingia hasara, ule mwekezaji anaununua.
Yule mwekezaji.
Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba National Housing wangeangalia katika kutengeneza hiyo special purpose vehicle au joint venture company, kwamba yeye mtu haje mradi tu ana hela. Sisi maanake nini maana ya mbia? Mbia sana kuja na finance. Sasa kama anakuja na pesa, tufungue joint venture company National Housing na sisi mbia tuwe na bodi, tuwe na wataalamu wetu.
Aha.
Nyinyi si na wataalamu, mtamwendeleza. Kwa hiyo mhitaji experience yake.
Wakati wazirimkuu akifanya uzinduzi wa sera hiyo iliyohuishwa, aliwaambia hivi, ni muhimu NHC ikachambua kwa umakini aina ya wawekezaji watakaoleta maombi ya ujenzi wa nyumba na kuingia ubia.
Yeah.
Anasema ubia imara, ili kuchochea ukuaji wa uchumi wa nchi badala ya kuingia ubia na wawekezaji wababaishaji.
Yes.
Tumia kitu kama hicho. Sasa hiki ndicho unajaribu kutaka
Yes, ndo niko hapa hapo alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, wawekezaji wababaishaji au wawekezaji uchwara. Unajua inatokea nini? Mtu amekuja kwenye ardhi yako, ameingia ubia, alafu ukampa hapa hand kwamba uhuru wa kufanya uhuru wa moja kwa moja, akadili na kampuni yake, wewe sijui akawa anakulipa tu ile 25% mwisho wa mwezi au mwisho wa mwaka anadumbukiza kwenye akaunti.
yani ukampa uhuru wa moja kwa moja.
Kumbe inatakiwa kuwe na kampuni separate.
Aha.
X na Y waingie kwenye kampuni yetu XYZ.
Kwa hiyo kama nakupata, NHC na Mbia X wamekubaliana kuingia huo ubia.
Twende Brela,
Hebu twende tumtafute, twende Brela tuchukue kampuni nyingine
twende Brela tusajili kampuni nyingine ambayo inaitwa JV, Joint Venture Company.
itakayoratibu aina hii ya ubia wetu.
Yes. Then tutaweka wataalamu. Kwa hiyo hatuhitaji wewe, sisi tunachohitaji wewe ni hela zako.
Sawa, hebu ngoja tusikilize William Genya.
Then yes.
William Genya, umesikia hoja hii ya Kato?
Nimesikia hoja hiyo. Unajua hoja hiyo kinadharia inaongeleka, lakini kumbuka sisi tuna uzoefu wa miaka zaidi ya 20 kwenye miradi ya ubia, na tuna uzoefu wa kufanya miradi zaidi ya 100 ya ubia, na tumepita kote huko, na uzoefu huo pia uzoefu huo ndio tumeutumia kuboresha sera hii.
Lakini mlikwama, unakumbuka? Sawa.
Sasa anaposema kwamba mtu akija na hela yake inatosha, hapana, haitoshi, kwa sababu uzoefu wetu unatuambia kwamba unaweza ukawa na hela.
Naona kuna shida kidogo ya mawasiliano. Kuna shida kidogo ya mawasiliano. Alikuwa anajaribu kuijenga hoja na bila shaka itakapokuwa sawa tutarudi hapo hapo. Hebu nipite kidogo kwenye hapo hapo.
Yeah.
Ukisikia hoja zake za awali, kinadharia inazungumzika, lakini anachojaribu kutupa picha ni kwamba NHC ina uzoefu mkubwa na si swala la mtu kuja tu na hela, kuna vitu vinapaswa kuangalia.
Yeah. Ndio maana
Ngoja ngoja amerudi, tunaambiwa amerudi. Ngoja William, hebu endelea kwenye hiyo hoja kidogo.
Sawa sawa, naomba niendelee. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ndio maana tumesema kwamba tumeweka vigezo kwamba lazima iwe kampuni. Sawa, kampuni kwa sababu tumefanya mikataba na watu binafsi huko nyuma na tumeona changamoto kubwa tunazipata katika kufanya miradi na watu binafsi. Mtu binafsi akiamua leo kusimama mradi amesimama, akiamua akifa leo mradi umesimama. Kwa hiyo tumesema tutafanya na makampuni. Pili, tumesema ni makampuni ambayo yawe na uzoefu, yalete hesabu zilizokaguliwa za miaka 3 iliyopita, lakini yalete mizania yake ya fedha ya benki, walete bank statement. Lakini pia tutafanya due diligence ya hizi benki, uchunguzi wa kina wa hizi makampuni kuangalia kule BRELA kama imesajiliwa vizuri, je, ni makampuni ambayo yapo yanafanya kazi, kwa sababu ubia na makampuni yenye uwezo na sio mtu ambaye tu amepata jiwe lake la Tanzanite, ameuza, amepata hela, anataka kufanya ubia. Hapana, hiyo ni moja. Lakini pili, tunasema kwamba ubia huu tunafungia sisi tuna lengo la ndani ya miaka mitatu minne ijayo kuwa na miradi 200 ya ubia. Sasa ukiwa na miradi 200 ufanya hiyo SPV anazungumzia Bwana Kato, hiyo JV company, na maana utakuwa na makampuni 200. Sasa shirika la nyumba kuwa na makampuni 200 ya ubia ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ndio maana tukasema tumeweka zile aina nne. Kuna aina mojawapo ambayo itaenda huko kwenye SPV, ile aina ambayo inasema kwamba shirika linatoa ardhi na fedha kama mtaji na mradi huo lazima uwe na zaidi ya shilingi bilioni 50 thamani yake. Kwa miradi hiyo itakuwa michache, lakini ambayo shirika litaingia katika makampuni hayo, na hiyo kwa hiyo itakachofanya ni kwamba shirika litatoa ardhi yake na fedha. Tuchukulie mfano tu kwamba nina ardhi ya shilingi let's say ya thamani yake shilingi bilioni 5 ninaingiza pale, alafu naingiza na fedha bilioni 10. Na maana mimi share yangu inakuwa ni bilioni, hisa yangu bilioni inakuwa ni jumla ni 15. Mbia labda na yeye anatoa 15. Kwa hiyo tunakuwa na 30. Tunaanzisha ile SPV. SPV tunaweka zile fedha na ile ardhi inafanya mradi. Sasa ile SPV ina uwezo sasa wa kwenda benki na kukopa bilioni 20.
SPV unamaanisha nini? Samahani, William.
Ndio.
SPV unamaanisha?
Special Purpose Vehicle ambayo ndio Bwana Kato alikuwa anaulizia joint venture company, ambayo sasa ni kampuni ambayo imeundwa na shirika la mbia kwa ajili ya kutekeleza ule mradi. Kwa sasa ile kampuni ina uwezo wa kwenda kukopa shilingi bilioni 20 nyingine ili kufanya mradi sasa wa bilioni 50. Kwa hiyo ile bilioni 50 tunazungumzia sio lazima iwe cash na land. Sisi tunaweza kutoa fedha na ardhi, na yeye akatoa fedha, alafu nyingine ikaenda kukopwa. Sasa katika hizi ile nyingine ambayo yenyewe inaishia shilingi bilioni chini ya 50, tumesema tu pale sisi tutatoa ardhi na mbia atatoa fedha, then ujenzi utafanyika, na baada ya kufanyika basi tutagawana kutokana na zile sera inavyosema, either mwisho itakuwa 40, 60 kwa shirika na 40 kwa mbia baada ya miaka 15, au 75 kwa shirika na 25 kwa mbia baada ya miaka 25 kutokana na mkataba wetu utakavyosema. Hii inatupa sisi nafasi ya kumiliki kwanza ile hisa yetu kama sehemu ya milki yote nyingine ya shirika la, kwa sisi tutaendesha ile hisa yetu na mbia ataendesha ya kwake. Lakini wakati wa ujenzi hatutamwachia upper hand kama alivyosema Bwana Kato. Baada ya kusaini mkataba tutashiriki kwenye hatua zote za ujenzi ili kuhakikisha miradi hii haikwami kama zamani ilivyokuwa inakwama. Kwa hiyo changamoto zote hizo tumezipitia, tumeziangalia, na ndio maana tumeziundia sera, tumeboresha sera hii ili kuhakikisha hazijirudii tena tunapoenda mbele.
Nakushukuru sana William. Manake unataka kuniambia kwamba ile miradi 73 iliyofutwa sababu zilikuwa ni hizo za uwekezaji ambao ulikuwa haukuzingatia haya ambayo mnayasema sasa?
Baadhi yake yes, ilikuwa ni hiyo kwamba mmeingia ubia na mwekezaji anaitwa Faraja Sendegea. Uchunguzi wa kina haukufanyika. Alienda Mererani kama alivyosema Bwana Kato, akapata jiwe akauza akapata bilioni 2, akaokota jiwe akauza akapata bilioni 2, akaja akaingia ubia wakati baada ya kusaini mkataba na lile na kupewa ile ardhi, anajikuta ile fedha ameshatumia na mambo mengine.
Akaokota jiwe.
Kwa hiyo kuna ambayo hata kuanza miradi ilishindwa kuanza.
Mingine ilianza afu ikaishia kwenye msingi kwa sababu huyu mbia ameishiwa fedha. Sasa ili kuondokana na hayo, tunasema hapana, iwe kampuni ambayo unaweza kuangalia rekodi zake kujiridhisha kwamba hii kampuni inafanya kazi na ina uwezo.
Na uwezo wake wa kiuwekezaji,
Na uwezo sio lazima iwe pesa yake. Uwezo ni pamoja na kuwa na uwezo wa kukopa, kwa sababu sio kila mtu anaweza kukopa, na anapoenda kukopa ardhi ya shirika haitatumika kama dhamana.
awe na uwezo wa kulipa pia dhamana.
Awe na uwezo sio kulipa tu dhamana, aitoe kutoka kwenye property yake nyingine, sio ile ardhi ya shirika iliyoingia kwenye ubia. Ile ardhi haiwezi kutumika kama dhamana, na ile hati haitabadilishwa umiliki mpaka mradi utakapokamilika, na baada ya kukamilika ikabadilishwa, itaenda kubadilika kwa zile hisa zake za mwisho. Kwa kama hisa zake za mwisho ni asilimia 25, basi ardhi ile hati itasema kwamba hapa asilimia 75 ni shirika na 25 ni yule mwekezaji, ingawaje pale mwanzoni ataanza kumiliki baadhi ya nyumba za shirika na kuzifanyia biashara, lakini hati itaonyesha ule umiliki wake wa mwisho aidha baada ya miaka 15 au baada ya miaka 25.
Nakushukuru sana. Kuna maeneo tunaelekea, ngoja tupite kidogo kwa faida ya watazamaji wetu kwamba aina hizo nne za ubia. Nasema wa kwanza ni NHC kuchangia ardhi na mbia atachangia gharama za uendeshaji wa mradi, hiyo ni moja. Lakini pia NHC kuchangia ardhi na fedha na mbia kuchangia fedha pia, kwa maana ya kutop up, kuongeza fedha kwa ajili ya ujenzi wa mradi na kisha kukubaliana mgawanyo wa hisa. William, kama kuna sehemu siko sawa utanisahihisha. NHC pia na mbia kujenga na kuuza, wanajenga mradi na kuuza na kugawana mapato ya mradi. Alafu na hiyo ya nne ni NHC kupangisha kiwanja kwa muda mrefu na mbia anakiendeleza kiwanja na kufanya biashara labda kwa miaka 30 na kisha kukabidhi mradi huo kwa NHC. Hizo ni aina nne za ubia. Lakini katika hizo nne kuna moja amekubaliana na hoja yako ya kutengeneza kampuni itakayosaidia kuratibu, kama sikosei, sio?
Hapana.
Hapana.
Yeah. Yeah, mimi nafikiri National Housing wamefanya miradi mingi sana nchi hii kwa miaka mingi na kila mtu anajua na wana uzoefu na wana wataalamu, wana timu. Labda tujiulize lengo la kuingia ubia ni nini? Kwamba kwani hawana utaalamu, hawana manpower? Nafikiri lengo ni kwamba issue ni resources. Tuliona hata kuna miradi ilisimama kwa sababu labda ya pesa au haikuweza kuendelea kwa sababu ya financial crisis. Lakini mi nilikuwa nafikiri lengo hasa la ubia maana yake kumtafuta partner aweze kukuboost. Lengo la kumtafuta partner, lengo ni kwamba haja ya kuboost, kwa kuboost kwa maana yake ni pesa, kwa sababu National Housing tayari ina timu, ina wataalamu na imefanya hiyo miradi kwa muda mrefu sana.
Na bila shaka ndio hilo.
Yeah, kwa hiyo ndio maana nilikuwa nasema of course ni mnapo form JV company haimaanishi kwamba unakuja Bwana Faraja kama wewe, no. Unakuja kama legal entity, kama kampuni. Nilikuwa namaanisha kwamba hata kama mtu ameokota jiwe lake kule akapata bilioni 10 anakuja kama kampuni. Then kampuni mbili zina form JV. Sasa amesema Bwana Genya kwamba hamwezi kuwa mna viwanja 200 mkaform JV company 200. Sasa sio kwamba ni ugumu kumanage au individuals hizo kampuni 200 ambazo wewe au ingii kwenye bodi, wakishajenga apartment wanafanya marketing wenyewe, wataenda China kule watatengeneza brochure, watafanya marketing program, watafanya nini, kila kitu. Sijajua hapo National Housing wakati wa uendelezaji, wakati wa marketing, wakati wa off-taking ya mradi, kuuza au kupangisha, operation, involvement ya National Housing kama mbia ni ipi? Ni mwisho wa mwaka kwenye ile dividend, anapataje dividend kama sio shareholder kwenye kampuni? Yani anayekuwa anaendeleza ni kampuni yake yeye kama yeye, maana anaposema huwezi kukopa, maana yake huwezi kukopa kwa kutumia ile ardhi. Lakini
Unaweza kukopa kwa kutumia dhamana yako nyingine.
ardhi nyingine lakini mi I thought kwamba wakiingia joint venture company, yule analetaje uhuni? Kwa sababu wote ni shareholder, yani ile kampuni sio yake, ni ya National Housing na yeye. Lakini sasa ukimwachia Bwana Kato kwa sababu ana audited nini,
Amesema hawezi kuachia moja kwa moja, atashiriki.
sasa ndo labda atusaidie kwamba pale sasa yani National Housing atakuwa na mkono gani kwa Bwana Faraja pale ambaye kwa sababu yeye amekuja na Ana very well looking financial statement, ana experience, ana expertise, ni mwekezaji amekuja National Housing, anaingia kama nani? Kwa mkataba, kwa sababu mmesaini JV agreement.
Yes, Tunaubia.
Kwa hiyo kwenye kampuni yangu upo kama nani? Yani ndo labda hiyo nilikuwa Kama mbia.
Mbia. William.
So, ndio hicho nilikuwa najaribu kwamba kwa nini isiwe JV company, kwa sababu naona kama ni ugumu kuwa manage au 200 tofauti hizo kampuni ambazo zimeingia ubia kuliko kwamba tuko la nini.
William, hebu tusaidie kama umempata vizuri Kato hapa.
Sawa Faraja, nimempata vizuri. Kwanza nianze kwa kuelezea kwamba nia ya kufanya ubia ni kweli kutumia resources hizo. Shirika linafanya miradi yake, shirika miradi.
William, naona eneo ulipo kidogo kuna changamoto kidogo ya mawasiliano. Naam, wakati nikijaribu kuorodhesha zile aina nne za ubia, tutarudi kwake akijibu hoja hiyo. Aina hizi za ubia ni wazi kwamba sioni kama zikimgusa mtu wa kawaida kabisa, maisha ya kawaida, walau naona kama ni watu matajiri wenye uwezo, yani mabepari zaidi kuliko mtu wa kawaida.
Ni cross cutting, inagusa watu wote. Sijajua unasema kumgusa mtu wa kawaida kwenye lipi, kwa sababu kama mradi ukiwepo wakijenga shopping center, maanake watu watapanga, watu wataajiriwa, kukiwa na miradi kunakuwa ina multiply impact kwa maana ya watu tofauti wataajiriwa kwenye shughuli za ujenzi na nini,
Ama wanaweza wakajenga nyumba za gharama nafuu,
wakajenga nyumba za gharama nafuu, lakini kunapokuwa na miradi mingi maanake inatengeneza ajira pia. Kwa hiyo sijaelewa unaongelea katika muktadha upi, kwa maana ya watu wa kawaida nao kuwa wabia, lakini kunakuwa na ubia katika staili tofauti tofauti.
Kwa hivyo watu wa kawaida watanufaika na matokeo ya ule ubia kukamilika.
Yes, multiplier impact ya hiyo miradi.
Ndio maana yake.
Kwa hiyo wanaweza wakanufaika, lakini pia weza kupata kama ni sehemu za makazi au kama ni sehemu za maduka kupangisha, kama ni kwenye shopping center. Lakini pia hata mradi ukiwa unaendelea, ina maana kutakuwa na ajira nyingi sana zitatengenezeka. Kwa hiyo kuna kufaidika kwa aina nyingi. Sikujua labda swali lako limelenga kwenye
Ni hivyo, nilitaka kusikia aina hiyo ya mtu wa kawaida
kwamba yeye anafaidikaje anaposikia ubia huu,
anaposikiliza huu ubia anajiweka mbali kabisa. Sasa hii bana ni ya matajiri, sisi hatuna nafasi.
Ni njia, ni fursa, yani ni kwamba kuna fursa nyingi zinafunguka.
Kwa hiyo tutegemee kwamba wabia ambao wataingia ni wale pia ambao wataangalia soko kwenye real estate liko maeneo gani ili kuwagusa watu wengi zaidi, sio? Hebu tusaidie kidogo.
Yeah, of course, yeah. Yeah, of course sasa hilo nalo labda kuna changamoto hiyo, labda itakuwa ni angalizo kwa National Housing, kwa sababu kumekuwa, of course kumekuwa na malalamiko mengi kwamba hizi nyumba labda za matajiri au ni za watu wa aina fulani, watu wengine zinatugusa vipi? Nafikiri sasa kwenye kufanya utafiti wao kwa maana ya property market research na kufanya studies watakapokaa na huyo mbia mwenza, ni vitu vya kuangalia zaidi, kwa sababu hivi vitu vinaendana na tabia husika. Kwenye uchumi wanaita au kwenye market wanaita consumer behavior au psychographic, kwamba kwa kuangalia psychology ya watu, perception kuhusiana na umiliki nyumba. Kuna mwingine anaona nikikaa kwenye apartment naona kama yani kama nimepanga, lakini apartment unaweza ukaishi hata ghorofa ya 10 ukawa na hati na ukakopa, lakini kuna watu wengine anaona akipika dagaa jirani asisikie, akigombana na mkewe jirani asikie. Kwa hiyo kuna issue ambayo ina connection na culture, yani utamaduni katika kumiliki, kwamba mtu anataka akija aendeshe gari yake, afunguliwe geti na mlinzi, afuge mbwa, afuge paka, vitu kama hivyo. Sasa kuna hiyo culture ya watu kuishi kwenye gated community. Lakini wazungu wanasema it's a lock up and go, kwa sababu kama mimi naishi kwenye apartment naweza nikasafiri hata wiki, hata wajirani nisimuage, nikafunga na nini, kwa sababu kunakuwa na huduma nzuri, lakini pia it's a lifestyle, watoto wanavyokuwa na nini. Kwa hiyo sasa kuna hiyo changamoto ya culture kuhusiana na mambo ya kumiliki nyumba na kununua hizo nyumba, kwa sababu wenyewe wanaona kama sio culture yetu au unaishije humo. Lakini pia na soko la nini wanaita mortgage, kwa maana ya mortgage market ya Tanzania, kwa sababu hizi nyumba nyingi National Housing nafikiri imeingia pia labda na mabenki kadhaa waweze kuchukua mikopo na watu waweze kununua nyumba, lakini labda kumekuwa na changamoto sana kwa sababu ya eza watu hawako kwenye informal Employment au kwenye informal sector, au hata walioko kwenye informal sector labda kipato chao hakiwaruhusu na nini. Kwa hiyo labda ni vitu vya kuangalia zaidi soko likoje na soko linataka nini kuliko kuangalia mwekezaji mbia yeye atataka nini, kwa sababu mbia anaweza kaja na dream zake akakopi model la Dubai huko au Singapore, akaleta apartment ambazo ziko bei ghali akazitupa pale Mbweni, zikawa matokeo yake zikawa bei kubwa, kwa sababu soko watu wanataka nyumba. Kwa hiyo inawezekana mkawajengea ma frame tu, ukaweka floor alafu concrete, ukaacha tu madirisha, kwa sababu watu tumezoea tunahamia kwenye nyumba, unaanza na uweka kanga, hata bei ya pazia huna, bati hujaweka ceiling board na nini. Kwa hiyo wanaweza wakaja na hizo hata hizo model tofauti ambazo hata wakaweza hata matching naye akaweza kunani, kwa sababu ukiwa kwamba unataka ujenge zile modern house zaidi, ina maana unakimbia kutoka kwenye mass market. Ya ndo angalizo.
Sawa, ngoja tuende kwa William, muda wetu si rafiki sana. William, ulipotea tena kwenye mawasiliano, lakini bila shaka tuanze na ile hoja ambayo ulikuwa unajaribu kuifafanua, alafu tutamaliza na hii ambayo pia Kato hapa anapendekeza.
Sawa, sasa nilikuwa nasema kwamba shirika lina njia mbalimbali za kufanya miradi yake na njia moja inatumia fedha za ndani. Hizi ni fedha ambazo zinatokana na shughuli mbalimbali, huduma mbalimbali ambazo shirika linatoa katika kupangisha nyumba. Njia ya pili inaweza kutumia mikopo kutoka taasisi za fedha, kwamba shirika linakopa, linafanya miradi, inaweza kuwa ya kupangisha au ya kuuza. Na njia ya tatu ni shirika linaweza kutumia mitaji ya watu wengine. Hii hapa ndipo ubia unapokuja sasa. Na katika wakati wowote njia zote zinafanya kazi, si kwamba tukifanya ubia hizi nyingine. Kwa hiyo kwa wakati wowote tuna miradi ambayo inatumia fedha za ndani inaendelea, tuna miradi inayotumia mikopo inaendelea, na tuna miradi ya ubia sasa ambayo inatumia fedha za watu wengine inaendelea. Na miradi hii kama tulivyosema mwanzoni, tukisha saini mkataba ule, sio kwamba shirika linajitoa, linashiriki katika kipindi cha ujenzi. Linashiriki vikao vyote. Kwanza lina approve ile design, ule mchoro wa unaojengwa, alafu linashiriki kwenye process zote za ujenzi mpaka ujenzi unakamilika. Baada ya ujenzi kukamilika, ndio ule mgawanyo wa ubia unaanza. Zile asilimia zinaanza baada ya mradi kukamilika. Sasa kama shirika linaanza na asilimia 25 na mbia 75, maana shirika linachukua asilimia 25 ya lile jengo, kuanzia sakafu ya chini inachukua asilimia 25, sakafu ya kwanza 25, ya pili 25 mpaka kule juu, ili kuweza kupata thamani sawa kutoka kwenye kila eneo la jengo. Kwa hiyo shirika linachukua asilimia 25, linaipangisha shirika lenyewe, sio mbia. Mbia aendeshi na kumpa shirika la fedha yake. Shirika linapangisha na nyumba hiyo ni sehemu ya nyumba za shirika kama zilivyo zile ambayo shirika limejenga lenyewe kwa fedha yake au kwa fedha ya mkopo. Shirika linaweza kuamua kuuza au kupangisha au kufanya kitu chochote. Kwa shirika linamiliki na linaweza kumpangisha Kato au Faraja au mtu mwingine yeyote, au linaweza kumpangisha mbia mwenyewe akawa ndo mpangaji. Kwa akiwa yeye ndo mpangaji, na yake yeye atalipa shirika, alafu yeye ataendelea kuitumia ile sehemu.
Sawa.
Kwa hiyo naomba ieleweke wazi kwamba shirika litamiliki na litaendesha lenyewe, na baada ya miaka 10 ile asilimia 25 nyingine itarudi, shirika litaichukua na kuipangisha, na baada ya miaka 15 ile nyingine itarudi na shirika litaendelea kuipangisha.
Sawa.
Kwa shirika litamiliki sehemu yake ambayo limeshiriki kuisimamia ujenzi wake, kwa lina uhakika wa kwamba limejengwa vizuri na kwa kuangalia vigezo vyote vya ujenzi.
Nakushukuru sana, ngoja tumalize kwa sababu muda wetu si rafiki sana kuendelea, lakini kuna hoja ambayo ameibua Kato hapa, nataka uipe maelezo kwa ufupi sana.
Ndio.
Mnazingatia nini mnapowachagua hao wabia au mnafanya upembuzi wa kuwapata wabia na soko lenyewe la miliki kuu kwa maana real estate?
Ndio.
Lengo ni nini? Ni kwamba miradi itakayojengwa ni kwa kiasi gani mtahakikisha imetawanyika kuwagusa watu wa aina zote, kwa sababu kuna miradi tunashuhudia mikubwa, lakini ni kama vile imesimama hivi namna hii.
Ili mtu aweze kufanya miradi yetu lazima awe na uwezo fulani. Kwa kweli hiyo tusitegemee yule mtu ambaye hana uwezo wowote kabisa anaweza kufanya mradi, kwa sababu hata kidhi vile vigezo. Kwa lazima awe na uwezo fulani. Kama alivyosema Kato, faida sasa kwa wananchi wengine zinaweza kuja aidha kwa ajira au kwa kupata sehemu ya kuishi baada ya mradi kukamilika, au kwa kupata sehemu ya kufanyia biashara na faida nyingine kama hizo ambazo mwananchi wa kawaida atazipata. Sasa kwa yule mwananchi mwenye uwezo mdogo ataenda kuchukua kiwanja chenye thamani ndogo, atafanya mradi unaendana na uwezo wake, na yule mkubwa atafanya mradi mkubwa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nchi kama nchi itafaidika na nchi itaendelea, kwa sababu miradi hii ya sekta ya milki inaenda kuleta chachu katika kukuza uchumi wa nchi kwa kiasi kikubwa sana. Tukiwa na miradi 200 nchi nzima, kuanzia wa milioni 200 mpaka bilioni 50, matokeo yake kwenye uchumi yatakuwa makubwa sana. Ataenda kuleta tija ya trilioni kadhaa kwenye uchumi wa nchi hii.
Nakushukuru sana William Genya, mkurugenzi wa uendeshaji biashara kutoka NHC, akizungumza nasi kutoka Zanzibar. Asante sana kwa kushiriki nasi katika Mizani ya Wiki.
Asante sana.
Asante sana. Hapa studio tumekuwa naye Andrew Kato, huyu ni rais wa chama cha wanataaluma au wataalamu wa milki kuu. Nakushukuru sana pia kwa kushiriki nasi katika Mizani ya Wiki. Hoja kuu leo imekuwa ni sera iliyohuishwa na Shirika la Nyumba la Taifa NHC ya kuwa na ubia katika uendeshaji wa miradi katika sekta ya milki kuu ama real estate. Mimi ni Faraja Sindigia, asante kwa kuwa nasi, endelea kuangalia vipindi vyetu vinavyoendelea.